Mambo vipi? Harmonize ameweza kutangaza ujio wa hashtag Sandakalawe official video ambako amesema bana itadondoka leo itakapofika saa 4. Basi sie tuna kama dakika 45 tu alafu tuweze kuiona hashtag Sandakalawe video. Stay connected na sisi kwa sababu tutakuchambulia hiyo video, tutazungumza vitu vilivyomo ndani ya video, na kama tulivyoona, kumbe tulikuja kushtuka kidogo, maana tulipata kile kionjo kupitia Instagram ya Harmonize na tukaja kujua kabisa kwamba ile video ndio ile iliyoenda kushutiwa kule Nigeria. Ndio maana unaona hata location ndio ile video ambayo alikuwa anachezea midola. Basi vile vipengele vya yeye akiwa anachezea vidola, basi anazirusha rusha, tutaziona kwenye video ya hashtag Sandakalawe. Harmonize aliandika haya hapa katika Instagram page yake baada ya kuweka video clip ya ile audio ambayo ina lyrics ya hashtag Sandakalawe, akasema kabisa we back on YouTube baby, the video is tomorrow morning. Akaweka vimoji vya kukimbia msichana na mvulana, alafu mvulana nyuma yake akasema ni saa 4 kamili asubuhi, akacheka akasema them daddy oya let's go hashtag Sandakalawe. Na bado watu wengine wengi wakaja wakacomment wakasema not only daddy but lost vimoji vya moto. By the way, comment kama zote watu wanaweka tu vimoji vya moto, na wengine wengi wanasubiri waone ili sasa wataweka kwenye conclusion kwamba kati ya Kiba, Harmonize na Diamond nani nani. Tunakumbuka Always alianza Alikiba na Ndombolo, akaja Salute, lakini Diamond akaja na kamata audio afu akatupia na video. Alikiba akaona sio kesi, kesho yake naye akatudondoshea video ya hashtag Salute ambayo ilikuwa ni jana. Sasa naye Harmonize ameona silale, ameona naye atoe leo leo saa 4, anatoa hashtag Sandakalawe video ambako itatoka leo saa 4. By the way, tuliona lile somo ambalo aliweza kupewa, namna ambavyo itamsaidia yeye kuendelea kuenda juu juu na kurelease ngoma zake pale ambapo wasanii ambao wako kwenye headline wanaendelea nao kutoa mziki ili msaidie, kwa sababu ukitoa nyimbo wakiwa wanatoa hivi mfululizo, basi ngoma zote hizi zinakuwa hazifiki pale ambako zimekuwa targeted. Ndio maana hata haziingii kwenye chat kubwa kubwa na hazipigwi pia vile vile kwenye media kubwa kubwa na kuweka rekodi, kwa sababu unakuta wanatoa kwa mkupuo mmoja. So hii inawakosti sana, kwa sababu tayari hadi hapo mafans watajigawa. Hata wale mafans ambao hawapendi kazi zake basi lazima tu watakuwa tayari wameshapotea. Lakini kwa mfano angesubiri atoe maybe after 1 week, after 2 weeks, hii ingesaidia Harmonize ngoma yake kuendelea kutembea, kwa sababu viewers wale watakuwa basi hawajigawi, watatamani kuona hiyo video ina kitu gani. By the way, tunasubiri hiyo saa 4 tuone, je, ni kweli kwamba Harmonize tena kutudondoshea hashtag video ya Sandakalawe ama itakuwa amezungumza tu kwa kutupa attention? Tuendelee kuifuatilia audio yake ya hashtag Sandakalawe ambayo ilipata misukosuko almost 2 days huko katika YouTube channel yake kwenye platform hiyo. Basi yeye kiukweli amezungumza tu hayo hapo hashtag Sandakalawe leo saa 4 kamili asubuhi. Hata sie pia tunataka tuione itakuwaje, kila mmoja anasubiri aone hashtag video ya Sandakalawe itakuwaje. Moto unazidi kuwaka, wasanii wamehusiwa tu kwamba waache utimu, masuala ya utimu A, team B na C wamehusiwa wauache, alafu waendelee kukuza mziki. Hii itawasaidia sana kuendelea kuwapeleka wasanii wetu mbali. Mimi ni Tatina wako ni na subscribe, turn on notification, lakini pia hii itakusaidia wewe kuendelea kwa baraka zaidi. Bye bye.